Mmoja akamwendea Mungu, Bwana Yesu kweli.
One went to God, the Lord Jesus, that is.
Tusomee Luka 5 anza 12.
Read for us. Luke 5, start from 12.
Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akanyosha mkono wake akamguza, akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka.
And it came to pass when he was in a certain city, behold, a man full of leprosy, who seeing Jesus fell on his face and besought him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him.
Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka.
Lord, if you will, Lord, if you want, Lord, if you want, Lord, if you want, if you will, that is.
Unaona ombi hilo?
You see such a prayer.
Bwana ukitaka, maana mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi.
Lord, if you want, because I don't deserve, I'm a sinner.
Haleluya! Ni wewe ukitaka Bwana.
It's upon you if you want.
Bwana Yesu akasema nataka.
Jesus said, I will.
Ndio maana nilikuja chini ya jua kuokoa.
That's why I came under the sun for such reasons.
Takasika.
Be thou clean.
Kanyosha mkono wake akamgusa, ukoma ukamuondokea.
He touched him and the leprosy departed from him.
Si kesho, saa hiyo hiyo ukoma wake ukamuondokea.
Not tomorrow. Very same time, the leprosy went away.
Mungu hafanyi kazi na watu waliojidhili, waliojikweza kweli.
God doesn't work with people who have exalted themselves.
Anafanya kazi na watu wanaomjia, wanamrudia Mungu kwa toba, wanaojidhili.
He works with those who go to God with repentance, who humble themselves.
Je, roho hiyo iko ndani mwako?
Do you have that spirit in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, ni wewe utake, maana mimi ni mwenye dhambi.
Lord, if thou wilt, if thou wilt, it's upon you to be ready.
Ni wewe utake, maana mimi yangu ni mengi maovu.
It's upon you to want. Because I'm a sinner.
Ni wewe utake Bwana.
It's upon you to want.
Haleluya.
Hallelujah.
Ona jinsi ya kuomba hii.
You see the manner to pray.
Bwana ukitaka.
Lord, if thou wilt.
Wengine wanakuja, Pastor, mimi mume wangu au mke wangu amenishinda.
Some come, Pastor, my husband here, or my wife has truly overcome me.
Kwa nini? Nimeongozwa na wahubiri wote.
I've been guided by all preachers.
Kama nikupenda nimejaribu.
Bit loving, I've really tried my best.
Kama nikutii nimejaribu.
Bit being submissive, I tried my best.
Oh, roho ya kujihesabia haki.
So you just try yourself here.
Sasa nimechoka mimi.
So I'm tired for me.
Umechoka.
So you're tired.
Sasa wamfanya Mungu ni dhalimu.
So you make God unjust.
Umetenda haki na hakutendei haki.
So you're righteous, then it doesn't give you the right.
Umejivika haki kwamba umefanya yanavyopendeza Mungu, ni yeye ndiye hajafanya.
You've justified yourself. That you've done all pleasing God, now it's not feeding back you.
Sasa mimi nimechoka mimi.
So I'm tired.
Kwa hivyo ni basi.
So it's enough.
Okay.
Okay.
Bwana ukitaka waweza kunitakasa.
Lord, if you want, you can cleanse me.
Unaona jinsi ya kuomba.
You see the manner to pray?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mpaka leo natubu.
Even today, I'm still repenting.
Hata leo nikipiga magoti nasema Mungu nisamehe.
Even today, however I kneel down, I say, God, forgive me.
Mimi ni walana tena ni muovu machoni kwako.
I'm full of curses and evil before you.
Mawazo yangu si safi, fikira zangu si safi, hatua zangu si safi, kutenda kwangu si safi, kufikiri kwangu si safi.
My thoughts are not clean. My imaginations are not clean. My strides are not clean. I'm not doing well. My thinking is not clean.
Rehema zako ziniokoe.
It's only your mercy to save me.
Uniokoe pale na pale na pale.
Save me in this area, in this area, in that other area.
Na nasema hivyo nikiwa ndani ya moyo wangu ninaamini business.
And I say so in my heart, very serious.
Ndivyo nilivyo.
That is how I am in nature.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana mawazo, fikira za mwanadamu saa yote ni dhambi tu.
Because thoughts of men, every time they are full of sin.
Ndio utaona leo Wakristo wengi wamechoka.
You will see today, so many Christians are tired because they go to a point and exalted themselves.
Maana walifika mahali wakajikweza. Wakajikweza.
They exalted themselves.
Wakajikweza.
Exalted themselves.
Hawamwendei tena Mungu kwa njia ya kumrudia kwa toba ya kujidhili.
They no longer go to God with repentance and humility.
Wanamuomba huku wakijivika haki.
They pray unto him justifying themselves.
Moyoni akiona sijui ni kwa nini nisiokoke na shida ile,
Feeling in their hearts, why shouldn't I be saved from this problem?
na kwa nini nisifanikiwe njia ile.
And why shouldn't I prosper in this way?
Bidii ninayoifanya mimi sikosi zaka kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila nini.
All the diligence I have, the tithe every day, every Sunday, every month.
Mbona njia zangu zisinyoke?
Why are my ways not directed?
Wajueje wafanya hapo kweli?
How do you know you are offering all that?
Lakini kuna moja hapo wamtenda Mungu dhambi.
But there's one here you are committing sin against God.
Kuna moja hapa hujalikubali katika fahamu zako, umekataa Mungu.
There's one in your know-how you don't accept God.
Uliamini.
Believe in it.
Lakini ili hata uhesabiwe haki, hata Mungu akusamehe kwa hilo nalo, ijapokuwa hata hujajua ni lipi, lakini akuone unamwendea kukubali mimi ni mdhambi.
But for you to be justified and God to forgive in such a matter, however you don't know what it is, but to see you going to him accepting your sinner.
Najua sioni wokovu hapa, mimi ni mwenye dhambi.
You know I don't see salvation here. I'm a sinner.
Na iwe unaomba hivyo kutoka chini ya moyo wako, utahesabiwa haki na
And pray so from down your heart, you will be justified.